Habari za wakati huu na kukaribisha katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Katika wiki iliyoishia tarehe 16 Agosti 2024, mauzo ya hisa yaliongezeka kwa asilimia 73.6 kutoka shilingi bilioni 3.7 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 6.37. Idadi ya hisa zilizouzwa ilipungua kwa asilimia 31.15, zikiwemo hisa nusu milioni za CRDB, hisa 100,000 za NMB na hisa 620,000 za TCC zilizouzwa kupitia kaunta ya biashara mapatano ya kabla. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.97 hadi shilingi trilioni 17.4 kutoka shilingi trilioni 17.2. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za EABL na JHL. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 1.28 kutoka shilingi trilioni 12.17 hadi shilingi trilioni 12.3 kutokana na kuongezeka kwa hisa za CRDB kwa asilimia 9.68, hisa za DCB kwa asilimia 9 na MBP kwa asilimia 1.67, NICOL kwa asilimia 1.28 na TPCC kwa asilimia 0.53. TCC ndio iliongoza kwa mauzo katika wiki ya shilingi bilioni 3.7 ambayo ni asilimia 58.4 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 26.14. Kwa upande wa bei kulikuwa na ongezeko la shilingi 60 kwa hisa za CRDB na shilingi 10 kwa hisa za DCB, na hisa za NICOL pia ziliongezeka kwa shilingi 10, wakati hisa za TPCC ziliongezeka kwa shilingi 20. CRDB iliongoza idadi ya mauzo ya wiki kwa asilimia 68.4 ya hisa zote zilizouzwa, ikifuatiwa na TCC yenye asilimia 16.9. Wiki ilishuhudia hisa za TCC zikitawala katika mauzo na huku hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushiriki wa wawekezaji wa kigeni uliongezeka kwa kiasi kikubwa wiki hii na matarajio yanasalia kuwa makubwa kwa ushiriki wa kigeni katika wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa na miamala 75 kwenye soko la dhamana ambayo kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 34.52. Kulikuwa na miamala 17 ya kitaasisi iliyosajili shilingi milioni 301. Mnada wa Benki Kuu ya Tanzania wa dhamana ya serikali ya muda mfupi ambao ulifanyika tarehe 14 Agosti 2024 ulivutia zabuni 54. Kati ya hizo 50 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilipata shilingi bilioni 5.037 na zote zilikuwa na dhamana za siku 364. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia Ijumaa Agosti tarehe 16, 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Jennifer Nzobe. Ili uweze kuendelea kupata updates mbalimbali kwenye soko la hisa Dar es Salaam kutoka Vertex International Securities, usisite kuweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, X, Facebook, LinkedIn na hata pia YouTube ili uendelee kujiimarisha kwa taarifa mbalimbali. Vertex International Securities, turning financial visions into reality.